Jaziba kama hivyo vipi? Ongale, heshima imeanza kupungua kwa mamako eh? Haya, shida nini? Au kosa langu mimi kukuacha pale kwa uhuru uongee na mgeni wako, si ndio?
Hivi mama, ni picha gani mnaonyesha hapo mbele ya mgeni? Hebu naonyesha chuki dhahiri kabisa katika familia yangu. Kosa liko wapi? Kosa ni nini?
Kweli mwanangu, siku hizi umekuwa na inaelekea wewe kichwa chako kibovu, umeshasahau matatizo yote yaliyokutokea mwanzo. Hivi Ongale, wewe ndio wakuniletea mimi wanawake humu ndani kweli? Ina maana heshima mwanangu imepungua kiasi hicho siku hizi? Nilishakwambia mwanangu, wanawake wa mjini hawakufai. Unanielewa? Kwa hiyo ulichokifanya wewe unaona sahihi, nilichokifanya mimi mama yako nimekosea, si ndio eh? Haya, nielekeze we mkubwa, nielekeze wapi nilipokosea. Nilishakwambia mjomba wako anakutafutia mwanamke mzuri na mwenye heshima ambaye atakuwa mwanamke wa maisha yako wewe baadaye. Leo naniletea vivi mwanamke vyako visivyoeleweka hapa.
Lakini mama,
Lakini nini?
Lakini mama, labda nikukumbushe kitu. Hata huyu Masao nimzungumzia hakuwa wa mjini, alikuwa kijijini huko, lakini ameshindwa kustahimili ile shida zangu na matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo. Umeelewa vizuri mamangu?
Ongale, naona navuka mipaka, unanipanda kichwani, si ndio? Huyu umemwona ataweza kustahimili matatizo yako?
Inawezekana kastahimili.
Unamjuaje wewe? Umeshampima na mashine yako ya kumpima yule mwanamke, umeshaona anaweza kustahimili matatizo yako?
Naomba unisikilize mama.
Wewe usinifokee mimi. Naomba unisikilize kwa makini Ongale. Mimi ni mama, usinione mfupi wa kimo, wewe ukajiona mrefu, ukajiona wewe ndio zaidi. Unanielewa? Sasa labda unaona nakubana humu ndani mwako, si ndio? Ushachoka kuniona humu ndani mwako. Sasa mimi ngoja niondoke, nikuache ukae kwa uhuru, ufanye unavyotaka kufanya. Kwa heri.
Lakini mama,
Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, chuki, chuki.
Yaani hapa ndo nakuja kuona umbea hauna thamani. Nimetangaza umbea kitaani, nimetangaza umbea kitaani. Mademu sipati, hela sina. Ah. Na mama nyumba atanitimua muda wote pale, maana anadai kodi. Hapa ndo namkumbuka Yusko, sende kwa badilika. Badilisha life yako hiyo, achana umbea. Fanya kazi ya. Ah! Afa niko busy na umbea ni mwanagewa, mwana mtoto wa kiume sina kadha. Ah. Au nimtumie yeye yule. Hapa cha msingi. Ile iwe Yusko anipe na option yote. Anipe mipango yote. Hata ya ulinzi kagetini pale, safi tu. Nafanya kuliko umbea ambao una faida. Ah we. Elimu ya darasa la saba. Vyeti vyenyewe nimeacha shule. Sifuatilia wala nini. Ah. Simu mnatumia sasa. Eti, je. Angalia simu mnatumia. Yaani mfuniko haina, batani ngumu. Tena muda mwingine unakamata, muda mwingine unashuka. Kamata unashuka. Ah, na mwenye nyumba naye anadai kodi. Tumesendekwa mimi. Ah. Ah. Kweli umbea sio dili. Aibu naona mie. Naifanta kanyaga ngumi. Kisha siku nimekanyagwa mimi. Ah. Haya.
Anti, mi naona ni yaani mapambano. Kwa huu mchezo niliouona leo, mi naona niondoke zangu kuliko kuja kuumiza moyo wangu. Naona ishi imeshabuma hapa shangazi.
Dori, mbona jikatia tamaa bado mapema sana? Au usiniangushe mwanangu.
Sikia nikwambie, Ongale ni mwanangu mimi, sijui unanielewa? Nimemzaa mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Kwa hiyo hiyo kazi niachie mimi, hawezi kunishinda.
Lakini shangazi, unajua Kaongale mpaka anatoka na mwanamke huko kote anamleta hapa kuja kumtambulisha. Bila shaka huyo ni amempenda, na kama unavyojua mapenzi hayalazimishwi. Sasa naona kabisa nitakuja kuumia. Mimi naona nisimamie msimamo wangu wa kuondoka nyumbani. Kwa hali niliyoiona leo hapa, naona hakuna mapenzi shangazi. Mimi naondoka nyumbani.
Hapana, mimi sitaki uondoke na sitaki nione unaonyesha udhaifu. Yaani yule mwanamke aliyokuja naye leo wewe ndio akutie wasiwasi yule. Ah, Dori mwanangu, naniangusha. Yaani bora angekuja na mwanamke angalau anakuzidi hata wewe, ningesema kweli hapa kazi ipo. Lakini kijiti chenyewe kile kweli kikutie presha wewe. Ah, tafadhali bwana,
Lakini shangazi, unavyonitia moyo, yaani huo moyo unayonipa mpaka naona raha. Lakini shangazi, au kwa sababu sikuonyesha hisia zangu kwa Kaongale toka awali, unaonaje?
hilo nalo kosa. Sasa nikwambie kitu mwanangu, kuwa naye Beniti hatua kwa hatua, usimpe nafasi ile dakika hii. Akibandua mguu unabandika mguu, unanielewa eh? Cheza kama Pele, nakuaminia. Unaonaje?
Hapo pamekaa vizuri shangazi yangu. Mimi naliacha hili jambo kwako, nang'ang'ania, bora niitwe king'ang'a.
Yaani
Huu mziki hauishi mapema mpaka kieleweke. Sasa hapa ngoja nijivishe mabomu. Yaani huu ndo mwanzo tumeuanza, kokote lilikuwa trailer.
sasa,
Kwa hiyo shangazi yangu, mimi nahisi hapa jambo limeisha.
yaani
Mbele yako wewe hakuna kitakachoharibika.
hapo limeisha hilo, we niachie kocha mwenyewe.
Yaani leo nimefurahi shoga yangu. Basi ukiwa unapata nafasi kama hivi wewe unakuja tunapiga story.
Hata usijali, mimi nikipata nafasi tu nitakuwa nakuja kutembelea.
Mimi pale kwenu shoga yangu naogopa kuja, maana yule mama yako, haya yale macho yake tena yanitisha. Hey.
Unakizungumzia kile kizabizabina cha baba, kile ni kama kile kidada ni kama kimwanga, unaambiwa mwenyewe namchukia. Ai, wallahi kama ningekuwa na uwezo hata sumu ningemtilia. Sema ndio hivyo, sina uwezo.
Ila bao. Sumu.
Amna bana, utani, siwezi kumtilia sumu. Unakumbuka juzi nilipotoka tusheni Tamba, unamkumbuka Jamili?
Jamii.
Ndiyo, sasa mzee Gide.
Ah, nimemkumbuka eh.
Basi bwana, natoka zangu tusheni, si ndio nikakutana naye?
Ui.
Unaambiwa amekuwa mzuri. Tamba amekuwa mzuri. Yaani kwanza kitendo cha kumuona tu alivyoniita wewe bao, nilishtuka. Nasema Mungu wangu, ni nani huyu tena kaniita? Malaika kutokea wapi? Kumwangalia ni yeye, nilishiwa hadi pawa. Basi nilivyoenda pale nikamsalimia, ila tokea nimekutana naye yaani najisikia nimekuwa mdhaifu. Kila nikikaa tu akili yangu yote namwaza yeye. Alafu nikifikiria tu moyo wangu unaenda mbio. Unajua kwenda mbio? Shamba moyo unapasuka, yani utasema nimepata jambo la kushtusha.
Yaani mwenyewe kikamu wako. Shoga yangu umependa.
We Tamba wewe. Haya wewe na masuala ya kupenda umeyajua wapi? Ni lini umeanza kujua mtu akipenda?
Hasa nani jambo la kushangaza. Hivi tunaangalia kila siku matamthilia, kila siku tunabadilisha, tunarusha hii tunarusha hii jamani. Hata ukisikia jiba kusoma sijui hata macho pia.
Wewe tena na TV zako zimeanza kukudanganya, kwa hiyo nishapenda.
Yaani ukubali ukatae, shoga yangu ushapenda.
Sasa hivyo sio swala kama nimempenda au sijampenda, chochote kinaweza kutokea. Alafu hata ni wewe mwenzangu ungemuona, moyo tu ungeshawishi. Unajua amekuwa handsome. Amekuwa ikiwa kwenda. Imeji mwenyewe akasome.
Tu tena utulia. Kama unataka kuanzisha hayo mambo yako, naomba uniambie mapema, maana yule babako namjua. Yaani chunga usije kumdhalilisha babako. Na vile anavyokupenda tena uanzishe mambo ya mahusiano, we bau, alafu wewe bado ni mdogo. Hayo mambo hebu achana nayo shoga yangu.
Wanasheria umeanza lini kusoma? Maana naona ushakuwa mwanasheria sasa, hapo unaanza kunisomea risala. Kwanza hapo tukiongelea swala la kupenda, hilo ni swala la moyo. Alafu mimi baba yangu ananipenda sana. Kwa hiyo hata ikatokea nimependa, sioni kama nitakuwa namdhalilisha.
Shauri yako, ila ndio hivyo, usije ukamdhalilisha yule mama. Tena mama yako na anavyokupenda, amerudi anakuamini. Yaani mimi utanizalilisha, hii sura yangu sijui nitaiweka wapi? Maana yule mama yako.
Tuachane na mambo ya mahusiano. Vipi? Utanisindikiza au unaniishia hapa hapa?
Shemeji, unaweza kuniambia desturi hii kwa karne hii ya sasa inatumika wapi mpaka kwako ikawa sahihi?
Sijakuelewa shemeji, unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Hayo mafyongo unayoyafanya huko nyumbani kwako, unaona ni sahihi?
Unajua mwanzo nilikuwa nakuona una hasira ila sijajua nini unachokimaanisha. Na nikianza kusema tuanze kubishana hapa itakuwa kama tunataka kufungua mjadala mwingine. Nimeelewa kwamba mke wangu ameshakwambia kila kitu kinachoendelea nyumbani kwetu. Mimi naweza nikasema tu labda shetani amenipitia, lakini nampenda sana mke wangu.
Shetani amekupitia. Huyo shetani mpaka anakupitia, ina maana ni rafiki yako. Kwa maana hiyo kila siku atakuwa anakupitia, si ndio? Hivi nyinyi wanaume wa sasa mnataka nini hasa kwenye maisha yenu? Na kwa nini unapenda kumweka mdogo wangu roho juu? Yaani unataka kumfanya awe ajione ni mtu ambaye hana bahati katika ndoa. Kwa nini? Hivi kweli wewe shemeji ndio wa kumfanyia hayo mambo mkeo kweli unayempenda kwa dhati? Sikutegemea hili kutoka kwako. Yaani kwa dharau uliomwonyesha mdogo wangu, umeamua kuchukua mwanamke ambaye ulishazaa naye huko nyuma na kuja kumpa ujauzito tena leo, alafu unaniambia unampenda mdogo wangu kweli?
Shemeji, nimeshakwambia nampenda sana mke wangu na ninamhitaji katika maisha yangu. Sina jingine zaidi ya hilo naweza nikakwambia.
Nilikuwa nakupenda sana shemeji yangu na nilikuwa nakuheshimu mno kama shemeji, lakini kwa hili.
Wanaleta chuki, wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, chuki, chuki.